Kwingineko, polisi mjini Maralal katika kaunti ya Samburu wamenasa na kuharibu shehena ya pombe haramu ambayo ilikuwa imesafirishwa ndani ya mji huo kinyume cha sheria hapo jana jioni. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula aliongezea kusema kwamba pombe hiyo ilinaswa hapo jana katika vizuizi vya barabara eneo la Suguta baada ya wananchi kutoa habari kwa vyombo vya usalama. Wafula amesema kwamba wasafirishaji wa pombe hiyo pia wamekiuka sheria ya ulipaji ushuru, kwani shehena waliokuwa nayo haijaidhinishwa na shirika la kutathmini viwango, yani KEBS. Wafula amesema atashirikiana pamoja na vitengo vyote vya usalama ili kudhibiti shughuli haramu zinazolenga kuathiri jamii katika kaunti ya Samburu.
Jana jioni wananchi wa Samburu, vile nimewaeleza, walitupasha habari vitengo vyetu vya usalama, wakatueleza ya kwamba kuna gari wanashuku ya kwamba imebeba pombe haramu. Basi askari wetu wa pale Suguta Marmar, ambaye tuko na roadblock yetu kubwa ambayo inatuingiza hapa kaunti yetu ya Samburu, wakawa imara na wakawa chonjo. Walipokuwa chonjo, wakafanya tu ile tunaita search magari yote ambayo ilikuwa inapita, ndio wakapata hizi carton zaidi ya 200 ya pombe haramu, ile tunaita second generation alcohol. Hii pombe ni mbaya kwa watu wetu wa Samburu, na nataka kuwashukuru askari wetu ambao walikuwa pale wakafanya kazi ya ujasiri, kazi nzuri, na nawapongeza sana, wakiongozwa na kamanda wao hapa, County Police Commander Bwana Wambua na CCIO wao Bwana Maiyo.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Mtazamaji, tupate pumziko fupi tu, tutarudi tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Usiende mbali.